Fainali ya michuano ya Ndondo Cup kwa mwaka 2023 inafanyika kesho katika uwanja wa Kinesi kati ya Madenge dhidi ya Kibangu, lakini huu ni mchezo ambao utakuwa na mgeni rasmi naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA. Mratibu wa Ndondo Cup kwa mwaka 2023 Yahaya Mohamed Mkazuzu anaelezea maandalizi ya mchezo huo.
Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Yahya Mohamed Mkazuzu, mratibu wa michuano ya Ndondo Cup 2023. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa kesho ambao utakuwa ni mchezo wetu wa fainali. Tunasema mchezo nambari 63 wa michuano ya Ndondo Cup 2023 ambayo ilikwenda na kauli mbiu Famasiala nini. Maandalizi kimsingi ya mchezo yapo vizuri, yapo hatua za mwisho kabisa kuelekea mchezo wa hapo kesho ambapo utazikutanisha timu ya Kibangu Rangers. Hawa watakuwa ni wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Madenge FC. Kama tunafahamu Kibangu Rangers wao pamoja na kwamba watakuja kuzungumzia, lakini wao ni mara yao ya kwanza wanafika katika hatua hii ya fainali, lakini Madenge FC wao ni mabingwa watetezi, walikuwa mabingwa msimu uliopita, mwaka huu pia wamefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali. Tunafahamu historia ya michuano ya Ndondo Cup haijawahi kutokea timu ikachukua kombe hili mara mbili, japo tuna historia ya timu moja kucheza fainali mbili ambazo zote ilipoteza, ambayo ilikuwa ni Kauzu FC ndio anashika rekodi hiyo, lakini kuchukua mara mbili haijawahi kutokea na kucheza fainali mara mbili Madenge wanakwenda kuweka rekodi hiyo. Kwenye mchezo wa kesho, mgeni rasmi atakuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu tunamfahamu kama Mwana FA. Yeye ndo ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa kesho wa fainali, mchezo ambao tunataraji utaanza majira ya saa 9 kwa sababu tunafahamu fainali na mambo mengi. Kwa hiyo mchezo huo unatarajiwa kuanza majira ya saa 9. Lakini mbali na mgeni rasmi, kama tunafahamu hii ni fainali, inahitaji kuwa na burudani. Tutakuwa na burudani kutoka kwa msanii anaitwa Shoro Mwamba. Huyu ni msanii wa Singeli, yeye atatupa burudani hapa wakati wa mapumziko ya mchezo. Na Shoro Mwamba, kama watu hawajui, asilimia 80 ya mechi za Ndondo Cup yeye amekuwa pia ni shabiki, amekuwepo uwanjani kwenye mechi nyingi, karibu misimu yote 10 yeye amekuwepo. Shoro Mwamba yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kutunga nyimbo ya Ndondo Cup mwaka 2014 wakati michuano hii inaanzishwa. Kipindi hicho akiwa na Manifongo bado wanatengeneza kundi moja kabla baadaye hawajatengamana. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana historia kubwa na hii michuano, na mwaka jana yeye alitengeneza timu yake ambayo ilikuwa inaitwa Tandale Road, akaingiza kwenye mashindano, japo haikufanikiwa kufanya vizuri sana, ikaishia kwenye hatua ya makundi, hapo ambapo yeye akaamua na yeye kususia kuja kwenye mechi. Kwa hiyo hakuja kwenye mechi zingine zozote za Ndondo Cup, na hata tulipompa dili la kuja kuperform mwaka jana alikataa, kwa sababu akasema timu yake imetolewa, yeye hawezi kuperform. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana historia kubwa na michuano ya Ndondo Cup, na sisi kwa heshima ya mwaka wa 10 wa michuano hii tukasema tumpe heshima hiyo Shoro Mwamba kuja kutumbuiza kwenye fainali ya Ndondo Cup. Tungeweza kutafuta wasanii wengi, lakini tukasema hapana, tumpe tu heshima yeye peke yake kwa sababu ana historia na michuano hii. Kwa hiyo kwenye upande wa burudani tutakuwepo na Shoro Mwamba. Tayari kwenye upande wa viingilio tulishatangaza viingilio vya mchezo wa fainali itakuwa ni shilingi 3000 na mageti yatafunguliwa mapema tu kuanzia saa 6 mchana, mageti yatakuwa wazi. Kwa hiyo mashabiki tunawaomba ambao wamepanga ama wanapanga kuja kwenye mchezo wa fainali basi wafike mapema. Tunafahamu shawi kutokea hapa ikafikia mahali mamlaka za usalama zikasema bwana inatosha, mageti yafungwe. Kwa hiyo tukifika mapema, kwa sababu na mchezo pia unaanza mapema. Lakini tu mbali ya performance ya Shoro Mwamba, burudani zingine zitaendelea kwa maana tunavyofahamu Ndondo Cup kuanzia mapema tu kutakuwa kuna burudani ya muziki hapa. DJ Feru kutoka Clouds FM atakuwepo hapa kutoa burudani kuanzia mwanzo. Maandalizi mengine yapo tayari kama ambavyo mnaona hapa uwanjani, maandalizi yanaendelea kwa maana ya branding na kila kitu.
Kama alivyozungumza MC wetu wa leo kwamba mimi kwa jina naitwa Kanuti Daudi, katibu wa kamati ya mashindano ya chama cha mpira miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA, lakini pia ndo katibu wa mashindano ya ndondo. Mashindano yetu ya Ndondo Cup sasa huu ni msimu wake wa 10. Na bahati nzuri misimu yote 10 mimi ndo katibu wa mashindano hayo. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza namshukuru Mungu kabisa kwa kuweza kunifanya niwe kiongozi wa mashindano ya ndondo na anamalizika salama. Kwa upande wetu sisi maandalizi ya mchezo wa kesho yamekamilika. Yamekamilika kwa idara zote, kuanzia ulinzi, waamuzi, maandalizi ya uwanja na maandalizi mengine yote yanayohusu mchezo wetu wa fainali ya Ndondo Cup kesho, kati ya Kibangu Rangers na Madenge. Kwa hiyo kwa umuhimu wa mchezo huo tumeamua kuwaleta waamuzi wa FIFA, ndo watakaochezesha mchezo huo. Mwamuzi wa kati atakuwa Ramadhani Kayoko, mwamuzi wa pembeni, yaani msaidizi wake atakuwa Frank Komba, na msaidizi mwingine atakuwa Sudi Lila. Mezani atakuwepo kijana wetu anaitwa Majaliwa. Naamini kwamba kwa waamuzi hao ambao watakaochezesha mchezo wetu wa kesho wa fainali, bingwa atapatikana kihalali kabisa na yule alokuwa amejiandaa vizuri na kucheza vizuri. Maana unaweza ukajiandaa vizuri alafu baadaye uwanjani pia ukapotea. Lakini aliyejiandaa vizuri na kucheza vizuri na pia mwenye bahati, kwa sababu mambo mengine nayo yanahitaji bahati. Na kimsingi kama DRFA ambaye tunasimamia mpira kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, tunasema wapenzi waje, wasiwe na wasiwasi, usalama upo, usalama wa mali zao pia upo, na watarudi nyumbani salama. Asanteni sana.
Sawa. Shukrani sana.